Ni wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa ngazi ya kata na jimbo ambao wamepewa elimu kuelekea uchaguzi mdogo wa kata 14 kwenye maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la kuwaimarisha kuelekea uchaguzi huo.
Nitumie fursa hii kuwashukuru nyote kwa ushirikiano mlioonyesha kipindi chote cha mafunzo hadi tumemaliza kwa mafanikio. Nawapongeza sana kwa michango mlioitoa wakati wote wa majadiliano kwa lengo la kujengeana uwezo wa kukabiliana na changamoto zinazoweza kujitokeza wakati wa utekelezaji wa shughuli za uchaguzi. Maswali mlioyauliza na majibu yaliyotolewa na wakufunzi pamoja na michango yenu imetoa mwanga na uelewa wa pamoja wa namna shughuli za uchaguzi zinavyopaswa kufanyika kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na maelekezo ya Tume.
Niwaombe pia, mnaenda kutoa mafunzo kwa wengine, zingatieni yale mmefunzwa, mada tumewapa, mtazitumia hizo kuwafundisha. Popote penye changamoto, basi tupigieni, tuko tayari kujibu simu zenu wakati wowote.
Nikuhakikishie kwamba tunaenda kufanya kazi nzuri sana na tuko tayari kupokea maelekezo na imani kwamba tumeelewa, na pale ambapo hatujaelewa tutaendelea kuwasiliana kupitia maswali, changamoto ambazo zipo tutazikabili na tutashare uzoefu pale ambapo tunakutana na changamoto ambayo sio ya kawaida.
Uchaguzi huo utafanyika Julai 13 mwaka huu kwenye kata hizo 14. Mariam Shedafa, Azam News.
Kumi daima
Azam TV, burudani kwa wote.